Punde si punde nikaona taarifa ile mchana ilikuwa kubwa sana kutoka Benin ikieleza kwamba wanajeshi waliounda kitu kinachoitwa kamati ya kijeshi waliingia kwenye televisheni ya taifa wakatangaza kwamba wamefanikiwa kuipindua nchi Benin, kuiangusha serikali, ambapo walionekana kwenye runinga ya taifa jana Jumapili asubuhi wakitangaza kwamba wamesitisha katiba, kuvunja serikali na kufuta shughuli za vyama vya siasa.
Mm. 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 Kuiangusha serikali. Mm. Mm. Mm.
Sasa walijitetea na kusema kuwa hatua hiyo imetokana na kutoridhishwa na namna Rais Talon alivyokuwa akiongoza nchi, na inadaiwa kuwa kundi hilo lilikuwa linaongozwa na Luteni Kanali Pascal Tigri.
Mm.
Sasa taarifa hiyo ikaenda ikawa kama si kweli si kweli, kweli si kweli, lakini walionekana kweli, video zilikuwepo, wameingia kwenye televisheni ya taifa chini ya Kanali Tigri wenyewe wakitangaza kwamba wamefanikiwa kumuondoa Rais Patrice Talon kwenye mamlaka yake.
Mm. Mm.
Lakini baadaye jaribio ni kama lilifeli, sio ni kama lilifeli.
Mm. Ilifeli kabisa.
Serikali ya Benin ikatangaza kuwa imefanikiwa kuzima jaribio la mapinduzi lililofanywa na baadhi ya wanajeshi wa taifa hilo la Afrika Magharibi. Jeshi la Benin na viongozi wake wakiwa waaminifu kwa kiapo chao wamesalia kuwa waaminifu kwa jamhuri, alisema waziri wa mambo ya ndani anaitwa Alassane Seidou, ambaye alitoa hotuba ya kutangaza kwenye televisheni ya taifa.
Mm.
Mapema Jumapili, kama nilivyokuambia, wanajeshi kwenye matangazo ya runinga ya taifa walidai kwamba wamepindua.
Mm.
Jaribio limefeli, sio mara ya kwanza Benin.
Mm.
Ni kama mara kadhaa hivi.
Mm.
Wanajeshi wanajaribu lakini inashindikana.
Mm.
Jana pia wamefeli.
Mm. Wamefeli. Na Mtei, kwanza cha kujiuliza. Sawa? Hii inakuwa ni nchi karibia ya 10 ukanda wa ECOWAS kufanya mapinduzi.
Imekuwa ya ghafla sana, hakukuwa na matarajio kama haya.
Nakumbuka hii ni wiki moja, wiki mbili tokea Rais Embalo wa Guinea kuweza kuangushwa utawala wake. Sasa hebu fikiria, jana wanajeshi wametaka kupindua serikali Benin. Benin nayo ni mojawapo ya nchi ambayo inaunda katika ukanda wa ECOWAS, zile nchi 16. Hebu angalia Niger, Chad, Gaboni, Burkina Faso, sawa? Sasa hivi Benin, Guinea juzi, Nigeria, Togo. Hizi ni nchi ambazo ukitazama usalama wa hizi nchi ni mdogo, lakini ukitazama Mtei, hizi nchi ukitazama zimekuwa zina historia ya mapinduzi. Yaani kwa mfano Nigeria miaka 60 ishatokea mapinduzi. Burkina Faso mapinduzi ishakutokea. Nani twende kwa mfano Niger, Gabon mapinduzi ishakutokea. Sasa kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea katika ukanda wa Sahel na ECOWAS. Cha kwanza, hizi ni nchi ambazo zimekuwa zikiwa na zina historia ya kutawaliwa na Ufaransa. Na hata rais ambaye jana amekosa kupinduliwa alikimbilia ubalozi wa Ufaransa. Sasa nini kinatokea kule? Kuna moja ya research zinasema, tafiti zinaeleza hivi, ukanda wa Sahel na ECOWAS ni ukanda ambao sasa unataka kuanguka katika mkono wa Urusi na Putin. Yaani kinachofanyika, wale wanajeshi wamekuwa wakipindua serikali na wamekuwa wakiungwa mkono na Moscow. Kuanzia Traore, kuanzia ukienda kule Mali, sawa, twende Niger, twende Gabon, wote hao wakishapindua serikali wanaelekea Urusi. Kwa watafiti wa geopolitics ya ukanda wa ECOWAS wanasema hivi, ni kuanguka kwa demokrasia ya Ufaransa na kuja kwa mtawala mpya ambao ni Vladimir Putin na Urusi na kikundi cha Wagner. Hiyo sababu ya kwanza ya nje sasa. Na kwa nini kumekuwa kuna bato katika ukanda wa Sahel? Cha kwanza, hizi ni nchi ambazo zimekuwa hazina usalama wa uhakika. Yaani kuna makundi mengi ya waasi, kuna makundi mengi ambayo yamekuwa yakitishia usalama, sawa, wa ukanda wa Sahel. Kwa hiyo sasa wanajeshi wanahisi kabisa kwamba serikali imeshindwa kuwahudumia na kuwalinda wananchi wa ukanda wa Sahel, ikiwemo Benin. Kwa wanaamua kuchukua nafasi kwenda kuziondoa serikali za kidemokrasia na wao kuhakikisha kwamba wanaita ulinzi katika hizo nchi zao. Hiyo sababu ya kwanza. Na hizo sababu zinatajwa na jarida za economics inasema. Lakini vivyo ukitazama Mtei, kuna issue ya wanasema kufanya ukombozi wa kiuchumi. Namna gani rasilimali za nchi za ukanda wa Sahel, kwa sababu kumbuka wana dhahabu, wana mafuta, wana utajiri, unaweza kuleta nafuu kwa maisha ya watu.
Sasa kuna hatari sana mataifa haya kuendelea na historia ambayo imekuwa ikijirudia. Nimesema mwanzo na historia ya kupinduana. Huko mfano Burkina Faso sio mara ya kwanza kufanya mapinduzi.
Sio mara ya kwanza.
Sawa? Ukienda kwa mfano Gabon sio mara ya kwanza kufanya mapinduzi. Nigeria sio mara ya kwanza kufanya mapinduzi. Sawa? Niger sio mara ya kwanza. Kwa hiyo kumekuwa kuna hiyo historia. Na ndio maana ni hatari sana hii tabia ikizoeleka inakuwa haiachwi. Umeona, kwa sababu unakuwa okay, kumbe ni rahisi, kumbe inawezekana.
Inawezekana.
Umeona? Kwa hiyo kwa kweli kwa ukanda wa Sahel wameingia kwenye demokrasia ya kitofauti zaidi. Sasa ukitazama demokrasia inaanguka kwa kweli. Na ukiangalia vyombo vya habari vinaripoti kwamba namna gani demokrasia inaweza kutegemaa, kwa sababu tunafahamu demokrasia ni uchaguzi, watu hufanya uchaguzi. Hebu fikiria luteni huyo ambaye haitaka kupindua jana akatangaza amefuta vyama vya siasa, hakuna utawala wa katiba, lakini wanajeshi watiifu wa Benin wakaweza kuidusha serikali, na tumeshuhudia rais ambaye anataka kupinduliwa imetoa taarifa kwamba yupo katika ubalozi wa Ufaransa na yupo katika hali njema.
Wafaransa.
Kwa sasa ile dhana ambayo inaitwa tunasema domino theory, yani inapoanguka karata moja na kuifuata karata nyingine, imekuwa ikitokea katika ukanda wa Sahel. Kwa hiyo Afrika ukitazama vile vile imekuwa ikipitia katika mkwamo wa kidemokrasia na kuingia katika engo nyingine ya kidemokrasia. Kwa hiyo tunashukuru mapinduzi hayo yamefeli, kwa sababu demokrasia ni kuwapa watu uhuru. Na rais ukimtazama amesema wazi kabisa kwamba yeye mwakani, mwaka 2026 utakuwa ni muhula wake wa mwisho kugombania nafasi ya urais.
Nafasi ya urais. Kwa maana hiyo tayari automatically tu Luteni Kanali Pascal Tigri anageuka na kuwa muasi.
So anakuwa muhaini.
Muhaini. Yeye na kundi lake.
Na yes, na adhabu yake ni kifo.
Haya bana, hayo ni ya kutoka Benin. Tumalize na hili la ziara ya Friedrich Merz ambaye ni kansela wa Ujerumani, anasafiri kwenda kule Israel. Ziara yake ya kwanza kabisa akiwa kansela wa Ujerumani. Ziara ambayo inafanyika kipindi hiki ambacho dunia imebadilika kweli kweli. Israeli na yanayoendelea duniani sio yale ambayo yalikuwa awali. Ni ziara ya aina gani dunia inaitazama ya kwanza kabisa tangu awe kansela wa Ujerumani?
Yes, kwanza huyo Friedrich Merz ni kiongozi ambaye anaamini katika mtazamo wa kihafidhina. Sasa hivi nchi nyingi za Ulaya zinaongozwa na vyama vya kihafidhina, vyama ambavyo vinaamini katika sera za utaifa, na anaenda kune nchi ambayo tunafahamu Benjamin Netanyahu anaamini kuna sera za utaifa, chama cha Likud, wahafidhina, yani Ujerumani kwanza, Israeli kwanza, Marekani kwanza. Hizo ndio sera za uhafidhina. Lakini ni watu ambao hawataki mabadiliko ya ghafla kune nchi zao. Sasa kihistoria tutafahamu Adolf Hitler aliwaua Wayahudi kwa halaiki kwa mamia na chama chake cha Nazism. Ukienda kule Italy kulikuwa kuna Benito Mussolini, chama chake cha Fascism na Nazism. Hao walikuwa ni madikteta. Kwa Friedrich Merz anaelekea Israeli kwenda kwa mwenzake. Sasa mwanzo ukitazama Ujerumani waliweza kuiunga mkono Palestina kwenye Umoja wa Mataifa kwamba Palestina itambulike kama ni nchi, lakini wawe kama observer kwenye Umoja wa Mataifa. Lakini vile vile tukashuhudia wanaharakati mbalimbali wakisema kwamba haiwezekani Ujerumani kwenda kuipa silaha nchi ya Israeli, kwenda kuiuzia silaha. Na kimsingi hii ni ziara ambayo ukitazama inatoa vitu viwili. Cha kwanza ni solidarity kwa taifa la Israeli, kwa sababu tunafahamu kile ambacho walichokipitia. Lakini vile vile inatoa ujumbe namna gani msimamo wa Ujerumani katika sera zake za mambo ya nje, lakini zaidi sana mtazamo wa chama cha Likud na serikali ya Netanyahu. Kwa sasa Friedrich Merz ukitazama amekuwa mwenyewe akiamini kuna dhana ya two state solution. Lakini sasa namna gani hoja hii inaweza kufua dafu dhidi ya wahafidhina wa chama cha Likud na siasa zote za mlengo wa kulia? Kwa sababu tunafahamu kwamba hawa Waingereza, Wajerumani, Wafaransa, Wamarekani wamekuwa wakitoa mabilioni ya dola kwa Israeli kumsupport. Na wao wanaamini kwamba kuisupport Israeli ni kuendelea kulinda mfumo wetu wa kimagharibi wa nchi za Ulaya. Kwa sababu Ulaya wanaamini kwamba kune Kwenye duru za Mashariki ya Kati, ili tuweze kuendelea kuwa na nguvu, lazima tuweze kuwa na taifa letu la kimkakati ambao ni Israeli. Kwa hiyo uwepo wa kuendelea kulisaidia inaendelea sisi uwepo wetu, ile survive yetu inaendelea kuwepo katika eneo Mashariki ya Kati. Kwa hiyo imekuwa ni mwendelezo. Lakini kihistoria tunafahamu kwamba ni ziara ambayo kwa miaka mingi tangu ulipoanguka Umoja wa Kisovieti mwaka 91 na baada ya kurudishwa mfumo wa kisiasa Ujerumani, kwa sababu unajua Ujerumani baada ya vita pia dunia iligawanywa hiyo. Kukawa na Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi. Kwa hiyo kwa mfano chama cha Nazism, chama ambacho kinaamini katika dikteta, hakiruhusiwi kufanya siasa Ujerumani. Kuna CDU, Social Democrat, vyama vya mazingira vinafanya siasa. Na wao sasa kutazama ili uweze kushinda vile vile unahitaji kuweza kuunga mkono hivyo vyama vya kisiasa. Kwa kihistoria inatuma ujumbe kwamba Ujerumani, ukiacha historia ambayo walifanya kuua Wayahudi milioni 6 kama ilivyotajwa kwenye historia, lakini bado wameendelea kuwaunga mkono na naamini kwamba uwepo wa Israeli ni uwepo wa ushindi au uwepo wa jumuiya ya kimagharibi katika eneo la Mashariki ya Kati.
Haya bwana, endelea kutuandikia maoni kupitia 0683802966, lakini pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Hiyo ilikuwa ni Morning Express. Tukirudi muda mchache ujao itakuwa ni muda wa Wino Mzito, na nitakuja pia kupitia maoni yako uliyotuandikia huko. Kumbuka pia sisi tuna